Ghasia zazuka katika eneo la Murang'a kati ya wafuasi wa gavana Mwangi wa Iria na Jamleck Kamau. Wezi wa mapenzi wanaswa wakila uroda huko Kisii, mganga akiwaokoa baada ya kujipata katika mazingira magumu.
Jubilee sisi tunasema riswa.
Na katika mirindimo tunaangazia msukumo wa Ford Kenya katika siasa za CORD huku Jubilee ikilaumiwa. Kwenye mizani ya wiki hii leo, mtazamaji, tunaangazia masuala yanayohusiana na walimu. Kwa muda sasa tangu mitihani ilipoanza, tumeona walimu kadhaa wakikamatwa, wengine wameachishwa kazi, wengine wamevamiwa wakifanya masomo yale ya tuition, yale ya likizo. Je, ni sawa? Unadhani kwamba Waziri Fred Matiang'i anawaonea walimu? Je, kwa maoni yako unadhani Waziri Fred Matiang'i anawaonea walimu? Tutumie maoni yako kupitia nambari 22155 kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu au @KTNNews ukitumia hashtag Dira ya Wiki. Karibu tukupashe mengi. Jina langu ni Zubeida Koome na mtangazaji wa ishara ni William Sila. Mtazamaji, hali ya taharuki ya kisiasa imetanda mjini Murang'a kufuatia makabiliano makali leo asubuhi baina ya wafuasi wa gavana wa kaunti hiyo Mwangi wa Iria na wafuasi wa mbunge wa Kigumo Jamleck Kamau. Viongozi hao wametangaza kugomea ugavana wa Murang'a katika uchaguzi mkuu ujao. Duncan Khaemba anaarifu.
Kwa siku ya pili sasa, Murang'a imeshuhudia vuta ni kuvute ya kisiasa na nguo kuchanika baada ya wafuasi wa gavana wa himaya hilo Mwangi wa Iria kuonekana kupimana nguvu na wale wa mbunge wa Kigumo Jamleck Kamau. Zogo la yote haya ni utata kuhusu uwanja wa Mombi ambao baada ya mbunge wa Kigumo kupata kibali kuutumia, yasemekana gavana ameamrisha uanze kukarabatiwa, jambo ambalo limemkera Kamau na wafuasi wake.
Ni jambo ambaye ni ya kusikitisha sana, kwa sababu kama wametupatia hiyo na tumelipia, ni kwa nini basi wanataka kuanza kuweka bolea huko, ndiposa tukose nafasi ya kufanya mkutano yetu?
Amekuwa akijaribu kuomba kiwanja for about 2 weeks, anaambiwa iko occupied, na tukiangalia hakuna kitu inaendelea kwa ile kiwanja.
Awali wanasiasa hawa walikuwa wamepimana nguvu baada ya serikali ya kaunti ya Murang'a kudinda kumkabidhi kibali Kamau cha kutumia uwanja wa Ihura kuzindua manifesto yake juma lijalo, kabla ya mbunge huyo kutumia janja janja zake na kuuwai uwanja wa Mombi kabla ya kaunti kumnyima fursa pia.
If indeed they had planned to give manure to the people of Murang'a from Mobi Grounds, the venue that we booked, why then did they accept our money? Why did they accept to give us the grounds on 26th, from 22nd all the way to 26th, if indeed they knew that they were going to be using those grounds?
Mchana kutwa gavana amedinda kuzungumzia swala hilo na badala yake kumtaja Kamau kama kiongozi anayeshiriki sarakasi za kisiasa, tofauti ambazo wafuasi wao pia wameshikilia.
Tuliona wameanza kumwaga mbolea, wanataka kuharibu hii siku ya manifesto ili isifaulu.
Kaunti ya serikali ya Murang'a County na iko na mpango ya kujenga viwanja zote za kaunti ya Murang'a, na kama saa hii wakati kuna mvua ndio ile wakati mzuri sana ya kujenga viwanja.
I want to ask the people of Murang'a, this intimidation must be stopped at all costs, because we cannot allow someone to take us for granted this much.
Jamleck Kamau ambaye sasa anahudumu mhula wake wa pili kama mbunge wa Kigumo anajiandaa kuwania kiti cha ugavana ambacho kwa sasa anashikilia Mwangi wa Iria na ambaye pia anajitahidi kukihifadhi, kinyang'anyiro kinachotishia kuwa cha kufa na kupona baina ya jogoo hao wawili. Duncan Khaemba, KTN.
Katika kisa kingine ni kwamba kuna hatari kubwa kuiba mapenzi kuliko kitu kingine chochote. Ndivyo hali ilivyokuwa huko Kisii pale mwanamume mmoja aliyekuwa anakula uroda na mwanamke anayedaiwa kuwa mke wa mfanyabiashara mmoja mjini Kisii wakiwa hotelini alijipata pabaya baada ya kuganda. Fred Muturi alipiga picha hizo na anatupa taswira kamili.
Jamaa huyu alirusha nyavu baharini huku akiwa na matumaini ya kunasa samaki, lakini baada ya muda mfupi wa kuliendesha boti lake hapa na pale baharini, alipatwa na butwaa, kwani alikuwa amenasa gundi ya kipekee iliyomfanya anate kwenye boti na kusimamisha shughuli za uvuvi mara moja. Na baada ya hali kuwa ngumu, alitafuta mbinu za usaidizi, ilikuwa ni pamoja na kupiga mayowe. Majirani wakaja kuwafaa kwa dhiki. Wapenzi hawa inadaiwa hawajakuwa katika mahaba kwa siku nyingi. Mwenye mali aliamua kutafuta huduma za mganga ili kukomesha hulka hii ya mkewe.
Wameshikana wanapandishwa hivi. Sasa tunafanya aje?
Shughuli za soko la daraja mbili zilikatizwa mara moja, huku wawili hawa wakibebwa kupelekwa kutafuta tiba maalum. Ilikuwa ni safari ndefu barabarani na msamaria mwema aliweza kujitokeza na kuwabeba wawili hawa, huku kisa hiki kikiwavutia mamia ya wenyeji, na walipofika kwa mganga huyu walipewa huduma ya kwanza kabla ya shughuli rasmi ya kuwanasua mtegoni kuanza. Na basi akatumia kifaa hiki maalum na uovu wao ukagonga mwamba.
Bwana ndiyo aliyekuja kwangu kunitolea malalamiko ya kwamba bibi amezidi na uasherati.
Kina mama muache kushikana na wazee, mama atumie mume wake peke yake na mzee atumie mke peke yake. Asanti, tumeona tumesaidiwa.
Na baada ya kufanyiwa dawa wakanusurika. Zilitimia siku 40 za mwizi wa ngono.
Hata daktari amefanya vizuri sana. Ana nguvu saa hii, hata huyo mama mwenyewe hana nguvu. Inatakikana hata muwatoe hapa nje tuwaone sura ndio waibike kabisa.
Nimeshuhudia kuona kitu hapa Kisii County mbaya sana. Lakini wanawake mchunge sana, tumepata daktari. Kama mnaendelea kutusumbua, tutakuja kwa daktari, daktari atatusaidia.
Fred Muturi, KTN News katika kaunti ya Kisii.
Sijui niseme nini. Juhudi za kupata majibu kuhusu kupotea kwa mamilioni ya fedha katika kaunti ya Kilifi imegeuka na kuwa kiwanja cha kuonyesha ubabe wa siasa. Hii leo baadhi ya wabunge wa ODM wamemsuta naibu rais William Ruto kwa kukashifu ufisadi. Aidha, wabunge waasi waliohamia Jubilee hawakusazwa na maneno makali kutoka kwa mwakilishi mwanamke wa Kilifi Aisha Jumwa. Mashirima Kapombe anaarifu.
Mwakilishi wa wanawake wa Kilifi Aisha Jumwa amekuja kwa meno ya juu dhidi ya viongozi wa Kilifi wanaoonekana kumlemea gavana Amason Kingi kuhusu ufisadi.
Kilifi, we are in charge and King is in charge.
Mwathiriwa wa kwanza wa ulimi wa upanga wa Jumwa ni mbunge wa Ganze Peter Shehe ambaye hapo jana aliandamana na naibu wa rais William Ruto katika ziara iliyogubikwa na kashifu dhidi ya gavana Kingi.
Wewe mwenyewe kama mbunge wa Ganze ulifuja pesa za CDF, mpaka leo Ganze ina matatizo.
Vijidole vilikuwa vikiotwa kwa kina Peter Shehe ndio wanaiba, kumbe wanaficha vitu vyao.
Shame on you Peter Shehe.
Shame on you. Mlaniwe.
Mimi si polisi, lakini najua kushika ni nani ambaye atasema pesa zilienda wapi.
Na sijawahi sikia Mheshimiwa Mung'aro amesimama kukondem ufisadi katika serikali kuu.
Naibu wa Rais William Ruto aidha alipata lake kutoka kwa viongozi wa ODM ambao walionekana kuwa kimya kuhusu ufisadi Kilifi.
There has been National Youth Service. There has been many others. We would want, with the same interest, with the same energy the DP is focusing on Kilifi matters, to also focus in his own government.
Haya yamejiri huku mhasibu mkuu wa Kilifi akisisitiza kuwa madai ya zaidi ya shilingi bilioni 1 kufujwa ni ya kupotosha.
Only Kenya shillings 51 million was irregularly paid to various bank accounts belonging to companies that are based in Nairobi.
A thief is a thief. If you steal a mango, or you steal a chicken, you steal a cow, or you steal 1 million, they are all thieves. When they go to the prison, They are not separated.
Bunge la kaunti ya Kilifi lina matumaini kuwa ombi la kupata taarifa muhimu kutoka mfumo jumuishi wa usimamizi wa fedha IFMIS litasikizwa ili waweze kutegua kitendawili cha kupotea kwa shilingi milioni 51 ambazo kwa sasa ndizo zinachunguzwa. Mashirima Kapombe, KTN News.
Seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen amesema kuwa aliyekuwa waziri wa ugatuzi Anne Waiguru anatakiwa kushtakiwa kutokana na kashfa ya NYS ambapo inadaiwa zaidi ya shilingi bilioni 1 za umma zilipotea. Akizungumza katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, Murkomen amekanusha kuhusika katika kashfa hiyo kupitia kwa kampuni yake ya uwakili.
I do not know whether one Waiguru is guilty, but the facts that have been presented on the table is enough for Anne Waiguru to stand trial and be charged in a court of law. If she is not going to be charged for the corruption of NYS, we could as well legalize corruption in this country.
Jaji Mkuu David Maraga amesisitiza kuwa idara ya mahakama itashughulikia kesi zinazowasilishwa kwake haraka iwezekanavyo ili kukabili tatizo la mrundiko wa kesi. Akizungumza katika mahakama ya Bungoma, Maraga amesema kuwa idara ya mahakama itawatoa mahakimu zaidi mahali ambapo kuna kesi nyingi.
Told you we have had very fruitful discussions regarding building more courts in this county, and we are happy that he has offered us pieces of land. All that we'll now require to do is to have title to those pieces of land and build courts. As regards devolution, as we all know, devolution is one of the great pillars in our constitution. Devolution, we as a court, we have defended it and we will continue defending it because that's what the constitution requires us to do.
Gavana wa Machakos Alfred Mutua ametoa makataa ya saa 24 kwa kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kumwomba radhi kwa madai ya kumhusisha na kupotea kwa Catherine Nduku, mwanaye naibu gavana wa Machakos Bernard Kiala, la sivyo atamshtaki kwa kumharibia jina. Cecilia Wakesho na taarifa zaidi.
Mimi wamenisukuma kwa miaka 4, wakafikiri nimenyamaza kwa sababu mimi sijui kujipigania. Wakafikiri ya kwamba nawaogopa. Mimi siwaogopi. Mimi nimekuwa kwamba sitaki hizo siasa za ujinga, siasa za kuvutana na kutukanana. Lakini ndio wajue ya kwamba hawezi kuendelea kuwaita watu uaji na tunanyamaza. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka nampeleka mahakamani.
Na mtazamaji, muda si muda tutakuletea makala uyapendayo ya Mirindimo. Na kwenye mizani ya wiki tunauliza, je, unadhani Waziri Fred Matiang'i anawaonea walimu? Wengi wanauliza ni kwa nini walimu wanalindwa na bunduki, kwani wamekuwa wezi? Je, ni vipi wizara inawasimamisha kazi walimu? Je, wao ndio mwajiri wa walimu? Hayo na mengine mengi ni katika sehemu yetu ya mizani ya wiki. Usiende mbali.
It is not an easy ride.
Isolate Babu.
Na kuna majina mengine ambayo yalifanyiwa dhihaka kama ya mbunge wa Lungalunga Khatib Mwashetani.
Basika Pwani tumekuwa na deputy party leader wetu anaitwa Mheshimiwa nani? Mwashetani, si ndio? Lakini alienda akakula mashetani mashetani akapoteza mwelekeo.
Halafu kuna ugavi wa vyeo serikalini. Kiongozi mgavi wa nyama ni Boni Khalwale.
Mheshimiwa Omar Hassan, Ford Kenya sio fisi, tutatosheka na kiti ya senator. And then ODM wakisema wanataka woman rep, na sisi tunawaunga mkono hapa Mombasa, kwani kuna ubaya gani? Vijana wewe!
Lakini kuna wale wanaodhania kuwa Kuna kiherehere kwa Jubilee.
Kiburi ya kudanganya especially West Pokot, wa Pokot hapa ati hakuna kichwa. Na wenye wanatangaza hii kwa volume ni wale watu waliua nyumba yao, watu ya URP na mdomo mrefu na kubwa, ifuatwa na TNA. Bado wanakumbuka nyumba yenye ilichomeka.
Kwa Moses Wetangula, Jubilee ni mdomo ulokauka.
Alafu wewe Bwana Uhuru unakuja unatuambia nyinyi mnakula nyama na sisi tunameza mate. What arrogance from a leader, honestly. Hata sasa imefika nafasi wananchi hawana hata mate ya kumeza.
Na ndio sababu kuna vita vya maji katika maeneo ya Narok. Na huko Kilifi kuna mnara wa ufisadi. Gavana Amason Kingi amejipata ndani ya fujo, wapinzani wake wakimsuta.
Kingi atuambie mahali pesa imeenda, kwani hii pesa iko na miguu mpaka inapotea tu hivi?
Kampuni zajulikana. Mimi sioni twazunguka nini hapa. Mimi si polisi, lakini najua kushika ni nani ambaye atasema pesa zilienda wapi.
Na mimi nataka kumwambia kiongozi wa hicho chama cha upinzani yule Raila Odinga ambaye anajiona yeye ndio champion wa kupambana na ufisadi. Kama yeye ni champion kweli wa kupambana na ufisadi, aanze na hii Kilifi yake.
Hatutaki tu watu hao washikwe na wapelekwe wafunguliwe mashtaka. Pia tunataka pesa hii iregee kwa serikali ya kaunti.
Kwingineko kulikuwa na penzi hatari katika maeneo ya Kisii. Kuna bwana aliyejenga kibanda katika ardhi ya mwenyewe bila idhini na akachukua hatua za kimahaba. Wenyeji wakampa gumba daktari kwa kuchegua kitendawili cha wizi wa huba.
Bwana ndiyo aliyekuja kwangu kunitolea malalamiko ya kwamba bibi amezidi na uasherati. Amejaribu kumkanya bibi yake, bibi amekataa hiyo kuacha hiyo mambo.
Lakini wanawake mchunge sana, tumepata daktari. Kama mnaendelea kutusumbua, tutakuja kwa daktari, daktari atatusaidia.
Mimi nimesema huyu daktari amefanya vizuri sana, ndio tupate funzo ya kutoa mwili wa bwana nje na bwana kutoa mwili ya bibi ya.
Karibu mtazamaji, tuangazie dira ya michezo. Timu ya taifa ya kriketi nchini imeduaza Hong Kong kwa wiketi 3 katika mechi ya kwanza ya ligi ya kimataifa iliyochezwa katika uwanja wa Gymkhana mjini Nairobi. Licha ya mvua kukatiza mchezo, mchezaji Irfan Karim alikuwa moto wa kuotea mbali kwenye mechi hiyo akiandikisha mikimbio 67 huku nahodha Rakib Patel akicheza wiketi 5. Ushindi huo unamaanisha kuwa Kenya imepiga hatua moja katika azimio lake la kufuzu kombe la dunia mwaka 2019. Mechi ya pili itachezwa siku ya Jumapili katika uwanja huo huo. Katika njia mojawapo ya kukuza talanta na kuwapa wanafunzi njia ya kujishughulisha wakati huu wa likizo, shule ya mafunzo ya soka ya Ujuzi imezindua kambi ya mafunzo kwa vijana wa umri wa kati ya miaka 9 na 18. Vijana hao watapokea mafunzo kwa muda wa mwezi mmoja kabla ya kuelekea Barcelona nchini Uhispania kucheza mechi za kirafiki na pia kupata mafunzo maalum ya soka. Shule hiyo imesaidia kukuza wachezaji ambao hivi sasa wanacheza katika ligi kuu nchini na pia ughaibuni. Miongoni mwa wachezaji hao ni winga wa Harambee Stars anayechezea Ubelgiji Ayub Timbe na mchezaji wa Tusker FC Louis Misiko.
Going and how you push the ball. Where you're going, be careful, Eric and Andrew. Push the ball, see where you're going. Push the ball.
Usually we undergo training, which helps the body. Yeah, it's really good. It makes you have experiences in a lot of areas in football. It builds you up both physically and psychologically.
Teaching them skills, giving them all the skills of football before we put them in age groups and then they have a match. We take them through physical exercises, ball work, game techniques, and then take them through a game.
Nyingine ni kwamba ligi kuu ya soka nchini inaingia tamati wikendi hii ambapo mechi zote 8 zitachezwa wakati mmoja siku ya Jumamosi. Mabingwa wapya Tusker FC watapambana na washindi mara 15 wa taji hilo Kogalo, huku AFC Leopards walio chini ya kocha mpya wakiwaalika Muhoroni Youth. Ushuru FC watakuwa ugenini dhidi ya Posta Rangers wakihitaji ushindi ili wapone shoka la kushushwa daraja, nao Sofapaka wanaopania kukwepa shoka wawaalike Thika United. Na kutoka michezoni, mtazamaji, tunaingia katika sehemu yetu ya mizani ya wiki leo tukiangazia yale masaibu ambayo yanasimuliwa na walimu, ambapo leo tunauliza, je, unadhani walimu ndio walio na makosa au Waziri Matiang'i anawaonea walimu? Tukutane kwenye DStv channel 274, GoTV channel 94, Zuku channel 14, Signet Bamba na vingamuzi vingine. Mtangazaji wa ishara amekuwa William Sila. Naam, karibu mtazamaji kwenye mizani ya wiki. Jina langu ni Zubeida Koome, ambapo leo tunakuuliza, je, unadhani waziri wa elimu Fred Matiang'i anawaonea walimu? 16% mnasema ndio, 76% mnasema la, 8% mnasema hamjui. Tabitha Lolo anasema hata unacheka pale, unasema 100% wao walimu ndio hawampendi Matiang'i. Mbona hamumpendi Matiang'i? Karibuni sana wageni wangu. Kando yangu ni Omboko Milemba ambaye ni mwenyekiti wa Carpet.
Kupet.
Nimefanya makusudi kwa sababu nimesikia mmoja wetu akisema, si hapa lakini nje, akisema carpet
Sio carpet. Okay, all right.
Carpet.
ama kupe.
Kupet. Kupet.
Twain.
Kupet.
Kupet, yani Kenya Union of Post Primary Education Teachers.
Karibu sana. Mbona hamumpendi? Mnampenda hamumpendi? Jibu moja.
La, swali kama hilo si nzuri sana sababu kwanza mjadala wenyewe nataka utaubadilisha tukiendelea mbele, sababu hatuwezi kumzungumzia tu Matiang'i.
Tunazungumzia wizara na mageuzi katika elimu humo nchini.
Tunazungumzia wizara na viongozi mbalimbali walioko katika ministry.
Unajua, lakini walimu wanapozungumza wanasema ni Matiang'i amekuwa Magufuli sana. Karibu sana Otoa Sifuna ambaye ni mwalimu, karibu sana na mzazi.
Asante.
Mnamuonea Matiang'i ama yeye ndiye anawaonea?
Asante sana Bi Zubeida. Alivyosema chairman wa KUPPET ni kwamba Matiang'i amekuwa ni mwenye kuchapa kazi, amekuwa ni Magufuli wa hii nchi.
Naam.
Kwa hivyo sisi kama walimu tumemchangamkia, anafanya kazi.
Aya, mtazamaji. Muda si muda tutakuwa tukijadili mada hii kwa kina, lakini kwanza tuanze kwa kuangazia makuu ya leo. Wafuasi wa gavana Mwangi wa Iria na mbunge Jamleck Kamau washambuliana katika kaunti hiyo. Wapenzi wawili wanaswa wakishiriki ngono huku mganga akihusishwa kutatua utata. Na jaji mkuu David Maraga azuru magharibi mwa Kenya na kuahidi kuwa wenyeji watakuwa wakipata haki mahakamani haraka iwezekanavyo. Mtazamaji, waziri wa elimu Fred Matiang'i amesema atahakikisha kwamba chini ya utawala wake hakuna udanganyifu ambao unashuhudiwa, udanganyifu wa mitihani ambao unashuhudiwa humo nchini. Ni kauli ambayo imekosolewa na wengi wanaosema waziri anatumia nguvu kupita kiasi. Tuanze kwa kuangazia kauli yake.
We've had children admitted to courses and programs in the university and they cannot complete even the first year because They did not qualify to go into those programs in the first place. And we've constantly kept doing this, where you see schools are announcing 200 A's, and 150 A's. I want to see them this year. Yes.
Mtazamaji, pia tumekusanya kauli zako kuhusiana na vuta ni kuvuta ambayo sasa inashuhudiwa kati ya Wizara ya Elimu na walimu wa humo nchini ambao wanasema ni vipi wanalindwa na bunduki, kwani imefika kiwango kwamba sasa wamekuwa hawaaminiki kwamba wao ni wezi. Haya ndiyo maoni yako.
Matiang'i itatengeneza education itakuwa laini kabisa. Mambo ya tuition ni biashara ya walimu. Mimi namna hii nimesoma bila tuition na tulipata mtihani, tulipita kamili sawa sawa.
Students and the pupils need to get some rest after 2 months or 3 months in school. So tuition should be banned completely.
Sasa tunamuunga mkono, hakuna shida, manake akiona kuna matatizo kuhusu mambo ya holiday, tutasema tu wache kae, walimu watoto wakae nyumbani, walimu wasiendelee na tuition.
Mimi sijaona ubaya wa Matiang'i juu kuna sometimes walimu walikuwa wana force students, usipolipa tuition money unatolewa nje, wanafunza alafu wanatoa wengine nje. Sasa mimi sijaona shida ya Matiang'i at all at all.
Tuition should be abolished completely. In fact, children should be given time to read and understand everything that they've been given.
Si yote ambayo tunaona katika harakati hizi zake ambayo tunafurahia. Kwa mfano, suala la walimu kukimbizwa, kudhalilishwa, na kila wakati tunaona mwalimu ni kama yeye ndiye mtu mwenye makosa.
Mawili ambayo yamejitokeza pale katika kauli hizo. Kwanza kabisa, walimu ni kwamba mnakiuka sheria au hamtaki mageuzi au tatizo liko wapi?
Kwanza wacha mimi nianze, sababu nataka nirekebishe mambo fulani hapa.
Unataka kuanza naye?
Kwanza, walimu hawana vita na Matiang'i, wala Matiang'i hana vita na walimu. Na tukizungumzia hili suala, natakana tuzungumze hili suala tukihusisha wale washikadau wote ambao walioko na waliomo katika hii hali ya kuhakikisha kwamba mitihani ziweze kufanywa na integrity ama vizuri bila wizi ambao, kumbuka sisi kama viongozi wa walimu, mimi nikiwepo mwaka jana, mimi ndio nilikuwa napiga firimbi nasema hey, yu mtihani unaibiwa, lakini serikali ama ministry nasema mtihani hauibiwi. Kwa hivyo kuna washikadau wengi hapa, kuna Teacher Service Commission, kumbuka wote wako kiwanjani pamoja na CEO wao Nancy Macharia. Kiwanjani tuko na ministry officials wote pamoja na CS na Matiang'i mwenyewe akiwa kiongozi kule. Kiwanjani tuko na viongozi wa chama cha KUPPET wako mashinani na wanafanya kazi na serikali kuhakikisha kwamba huu mtihani hautaibiwa na huu mtihani utafanywa kwa ile njia ambao ni nzuri. Kwa hivyo tunapoanza mjadala, sitaki ionekane kwamba kuna vita kati ya wizara na walimu, lakini wote tunakuja pamoja kuhakikisha tuwe na mtihani mzuri ambao utaibiwa kama mtihani ule wa mwaka jana. Kumbuka mwaka jana ni sisi tulikuwa tunasema mtihani umeibiwa, na waziri anasema mtihani haujaibiwa. Kwa hivyo sote tuko ndani.
Na wengine wanauliza ni vipi inakuwa kwamba kila wakati anavamia shule bila kutarajiwa, tunamuona ndio huyo ameingia, walimu wanasimamishwa kazi, wengine wanakamatwa, wengine wamesimamiwa na bunduki. Je, ndio mbinu ambayo inastahili kutumiwa kuhakikisha kwamba kuna nidhamu na sheria inafuatwa katika shule za humu nchini wakati huu mtihani ambapo unafanywa?
Zubeida, kila mtu ako na mbinu au strategy yake ya kufanya kazi. Alivyosema Omboko Milemba ni kwamba sisi walimu hatuna shida na waziri wa elimu. Amefanya kazi na amechapa kazi. Hata kunao waliokuwa wakisema huyu Matiang'i angekuwa chairman wa IEBC, hatungekuwa tunaona vurugu ambayo tunaona katika hii nchi pindi tu uchaguzi unapofika. Matiang'i sisi tumemfurahia.
Jamaa halali saa 11 yuko kwenye station. Sisi tukifika kuchukua mtihani pia naye yuko pale. Wamuona hata macho halali, kuna lepe la usingizi unaona hivi. Tumefurahia kwamba Matiang'i amefanya kazi. Iwapo kuna bunduki itawekwa na mimi kama mwalimu nasema hivi, Zubeida, hii nchi imefika wakati ambapo lazima sisi zote tuwajibike. Na nafurahia hata kutoka kwa rais ambapo alisema ya kwamba enough is enough with examination malpractice. Iwapo bunduki AK47 itaweka kwenye wanafunzi wapate mtihani ambao ni credible. Mwanafunzi anapoiba mtihani apate grade ambayo si yake, ajipate kwenye chuo kikuu. Na amesema leo Bwana Matiang'i apewe kosi hiyo, Bachelor of Engineering, Actuarial Science. After 2 weeks ameshindwa, ameenda sociology, ameshindwa hata sociology, ako kozi zingine ambazo hazina msingi wowote. Ufisadi ambao tunaongelea kwenye hii nchi unatokana na mambo madogo kama kuiba mtihani. Nimeiba mtihani, nimeenda chuo kikuu, chuo kikuu pia nimeiba, ndio huyo nimeajiriwa kwenye institution kama hii. Ni nini kitakacho nizuia dadangu nisiwe mtu mwenye potovu wa nidhamu?
Kwa hivyo mnakiri kwamba kama walimu nyinyi ndio mlikuwa mnaangamiza sekta ya elimu humo nchini?
La, la,
Hapana, hapana.
Kwa sababu sasa mnasema kwamba ndio
la,
Haya.
ameleta angalau kuna utaratibu sasa, kuna
la, nataka nijibu hilo swali vile ulivyoliuliza. Kwanza nilikuwa nimepanua mjadala na mara hii nataka kuambia kwamba mtihani unapoendelea kuna masharti fulani ambayo inafuatwa, na yale masharti lazima pia ifanywe kulingana na ile law ama zile acts ambazo zina govern mambo ya elimu. Kwa hivyo Matiang'i na ministry na wote, hata yule CEO wa Kenya National Examination Council anafanya kazi nzuri sana, Mgoa. Kwanza yeye ni no nonsense man, nishakutana naye. Lakini kuna makosa hapa na pale ambayo ukianza kufanya kazi yako lazima urekebishe. Kwa hivyo wizara, mimi sitazungumzia mtu mmoja, wizara lazima iadhibike kujua kwamba hii mwenendo ambao tumechukua sote kuhakikisha kwamba mtihani ni mwema na unafanya vizuri iweze kutengenezwa kwa structure ili iweze kukua, inaweza endelea bila kukua na waziri, waziri fulani. Kumbuka wakati wa yule jamaa alikuwa mwenye magari, alikufa, alikuwa anaitwa nani? Michuki.
Michuki.
Lakini vile alivyotolewa hatukuwa na structure ya kuendeleza ile kazi yake. Kwa hivyo nitaambia waziri aweze kujenga structures katika ministry na kuhusisha washikadau wengine vile tunavyofanya saa hizi, ili kuweka structure nzuri ambayo itahakikisha kwamba mitihani zetu zote zitakuwa nzuri na zitakuwa na kuibiwa. Pia tunataka hiyo wizara pia iweze kuangazia mambo fulani fulani ambayo yanatokea kulingana na vile tunafanya mtihani saa hizi. Maheadmaster wanaamka asubuhi, walimu wanaamka asubuhi. We mwenyewe umesikia kwamba kuna wale walipata accident na gari zao, kuna wengine walikuwa wanakimbia saa 9 wakapigwa na wakora. Mimi ni msemaji wa walimu, kwa hivyo haya ni maneno lazima tutayaangazia baada ya kumaliza huu mtihani. Tujue kwamba lazima hawa walimu watalipwa vema, wapatiwe per diem ili waweze kulala pale karibu na mahali wanafanya nini, wana supervise, ndio tuweze kuwa na security ya wale walimu wanapofanya kazi yao. Tuangazie kule Nyanza for instance, tulikuwa na ule mwalimu ambaye alipigwa risasi na polisi, sijui ilikuwa wasiwasi ama ni nini, na tunapoangazia hilo swala tunaona ministry haijasema chochote kuhusu vile huyu mwalimu atafanya nini, atakuwa compensated, lakini yeye alikuwa anafanya kazi yake nzuri. Kwa hivyo tunataka wawe broad, wajue kwamba walimu kama hao watakuwa compensated namna gani na watalipwa namna gani, kuanzia mambo ya invigilation, mambo ya supervision na mambo ya marking. Na haswa hata tubadilishe, sababu serikali tayari ishapeana pesa za kuinvigilate na kusupervise mtihani. Mbona hawa walimu hawana pesa zao kwa mfuko tayari, ili walale pale pale, ili kazi iweze kunyoweka vizuri? So, kwa hivyo kuna maswala
Kumaanisha kwamba hawalipwi. Kwa sababu nakumbuka nikiangazia mada kama hii mwaka uliopita baada ya mtihani kwamba kuna baadhi yao walisema kwamba hawakulipwa pesa baada ya kusimamia mitihani. Unasema kwamba tatizo hilo bado lipo wakati huu.
bado lipo sana, hata mpaka wa leo kuna wale hawajalipwa.
Kwa hivyo tunapoweka nguvu vizuri na walimu wanaingia katika nguvu vile mwalimu mwenzangu amesema, lakini hakikisha kwamba maslahi ya walimu iko sawa, malipo yao ni mapema, na vile wanaamka mapema walipwe kabla ya kwenda ile kazini, ili watumie zile fedha kuenda kazi mapema, lakini sio vile iliyoko saa hizi mwalimu anaomba pesa kwa mama mboga ndiye akimbie pale asubuhi, na maybe wale viongozi wa wizara nao wanatumia helikopta.
Kwa hivyo wale ambao hawajalipwa ni wale wanaosimamia mtihani huu sasa, ama ni wale pia ambao waliosimamia mtihani uliokwisha?
Haya ni masuala kabisa, ni hao hao bado
Wajua malipo hufanywa after kazi imefanyika. Na aghalabu huwa matokeo yashapita toka ndio walipe. Lakini sisi kama walimu, anavyosema kiongozi wetu wa chama ni kwamba haya malipo hata huchukua muda mrefu sana. It is not justifiable. Mtihani ukishamalizika, lipa waliofanya kazi, kazi ishakamilika. Na tunatarajia kwamba Bwana Matiang'i na hii mbinu na mioto alionayo, wajua saa hizi kuhandle mtihani imekuwa ni kama time bomb. Watu wame hold two hearts kwamba huu mtihani utaisha lini. Sasa hakuna ku blink, you can't blink an eye, nini Zubeida, kwa sababu Matiang'i hachezi na mtu bana.
Kwa hivyo sasa nyinyi mwenyewe mnajihisi ni kana kwamba mna
Waenda nyumbani wewe. Lakini uliposema kwamba walimu nyinyi mumechangia katika, mimi nitasema kwamba walimu wa hii nchi wamefanya kazi nzuri sana.
kazi sana
Iwapo kuna mwalimu mmoja na Waingereza wanasema in every market you can't miss a madman or a mad woman for that matter. Kisa kilichotokezea kule Kisii ambapo mwalimu anavaa sketi ya msichana anakalia kwenye desk afanye mtihani, that is an isolated case. Sisi kama walimu tuko na credibility, tunafika pale tunahakikisha kwamba mtihani umefunguliwa, na nina support Matiang'i kuona ya kwamba wizi wa mtihani hautokezei pale tu ambapo mtihani unafanyikwa. Bibi yangu, dadangu, sorry.
Kiswahili.
Kiswahili wajua mimi ni mwalimu wa Kiingereza. Mtihani kuna pale marking, kuna standardization na kuna results announcement. Ametangaza leo akiwa kule Kagumo akasema hii process yote atafuatilia ya kwamba aone ya kwamba wanafunzi wamepata alama ya kutosha. Inatuudhi sisi kama walimu, tumefunza tumemaliza syllabus na walimu na mtihani unapatikana right left center. Mikakati inayowekwa na Bwana Matiang'i, sisi kama walimu tumeichangamkia na tunafurahia.
Naam. Na ni vizuri umesema hivyo kwa sababu swali ambalo lilijitokeza katika zile kauli ambazo tumekusanya ni kana kwamba walimu wakati mwingine mnalemaza zile juhudi ambazo zinawekwa. Kwa sababu kwa mfano sheria inasema hakuna mafunzo wakati wa likizo, lakini ni wangapi wamepatikana
Kivipi sasa?
Basi
katika madarasa?
Wajua Bwana Chairman,
wacha niingilie hilo
Ni kwamba
wajua
jambo kwanza.
mna kiuka sheria.
Nataka nilainishe vitu kadhaa hapa. Unajua mimi ninafanya research ya kutosha. Nilipokuja hapa kwanza niliambia walimu wangu wanipe vile wenyewe wanajisikia na Matiang'i ama ministry na mambo ya mitihani. Hao walisema kazi ya ministry ni nzuri, sababu hata wanataka mitihani iwe na integrity, na ni vile mwalimu mwenzangu amesema hii success ambao tunaona kwa mambo ya mitihani ni sababu ya walimu wenyewe, sababu mitihani ilikuwa ina leak kutoka National Examination Council, lakini huko ndiye amezuia zaidi. Nikikuja kwa hili jambo ambalo umeuliza la walimu tuition, unajua tena mimi nimeweza kufanya research yetu, sababu mimi nina structure hapa Kenya yote, na nimepata kwamba kuna jambo mawili hivi.
Tisha.
Kwanza, vile ministry ilivyosema kwamba tunafunga shule mapema kwa miezi miwili, tuko na wazazi nchi hii ambao hawajui kukaa na watoto wao na hawajazoea kukaa na watoto wao. Hawa ndio wazazi ambao wameendelea kutafuta hizi vitu unaona kama tuition, na nataka kuambia wazazi waweze kukaa na watoto wao. Pili, Ministry ya Education pia ingelikuwa, nimekuona ukisoma hapa habari kwamba kuna shule fulani zimeanzisha program fulani ya kuweza kukeep hawa wanafunzi busy. Ministry ya Education inafanya vema na ingejadiliana na ile ya sports na devolution, instead ya kuiba zile pesa za NYS, wangekuwa wametoa ile program ambayo itakeep wanafunzi busy katika mashule.
Kwa sababu na umesema wazazi wakae na watoto wao, lakini mimi nikileta mtoto utamfunza na unajua ni kukiuka sheria.
Lakini wacha nikumalizie.
Kwa sababu wacha ukijibu, kuna kauli moja imeingia hapa, anasema kwanza nyinyi walimu mmekuwa wajanja, kwa sababu hata masomo ambayo yamekatazwa yanasomeshwa mapema Asubuhi au jioni mnaambia watoto msiende nyumbani, mkaeni nyuma kwa sababu nataka kukulia.
wacha nichangie. Ya ziada. Kuna wengine hata wanaenda kwenye churches wanajifanya ni praise and worship. Nitasema hivi kwa kiharaka haraka, dadangu.
Naam.
Mimi nitasihi walimu wenzangu, tafadhali mzingatie sheria ambazo zimewekwa. Mbona ujipatikane kwenye shida, kazi yako ukuwe interdicted bure just because of maybe 200 or 500 shillings eti unafanya tuition. Kaeni nyumbani, Januari 4 itakapofika tutarudi kwenye shule. Lakini tunapozungumza swala hili la mitihani, pia tunazungumza maadili mema, Zubeida. Hakuna haja ya tuone ya kwamba sasa bunduki imewekwa kwenye mwanafunzi ili afanye haki, na hii inji ambayo sisi walimu tunafunza watoto wawe na maadili mema, corruption ni askari wamelegeza bunduki kwingine, 4 billion, 400 billion, 300 billion zaenda. Iwapo tutaweka pia kina Matiang'i kule kwingine kwenye kuna sekta ambapo Matiang'i wao wengi, ili wazuie hata ufisadi ambao unalemaza
Kuwe na Matiang'i wengine. Naam.
Kuna
hii nchi.
Kwa
jambo
Tutashukuru.
ufupi sana.
linanikera kwa ufupi sana. Kwanza nataka kukueleza kwamba ile mambo ya tuition unaona inatangazwa na wanafanyia drama kwenye TV hapa, wale sio walimu. Mimi kwishafanya research yangu, na ukiangalia zile shule ambazo ministry ilienda, Ahero kwa mfano, alipata pale mwalimu mmoja wa Teacher Service Commission, wengine wote walikuwa ni university students. Na hii ni hali ya wazazi kuongea na wale watu kiwanjani ambao wanajifanya walimu kuweza kufanya tuition katika shule zao.
Na watu binafsi.
Kumbuka shule sio ya mwalimu, kwa hivyo yule mwalimu anapatikana pale ni mwalimu ambao yuko duty peke yake, otherwise wale sio walimu
Naam. Naam.
Hata
wetu.
Naam.
kuna walimu wanaoishi kwenye shule wamefosiwa wa nini, lakini nitasema hivi kwa haraka
Haya. Muda umekwisha, muda umekwisha.
Those are not teachers.
on tuition, Zubeida.
Muda umekwisha kabisa.
Walimu, wazazi wa hii Kenya wafanye juhudi zao. Sisi tunakaa na walimu 3/4 of the time.
Naam. Naam. Haya.
Mbona wazazi wasikae na walimu muda mchache tu hivi, eh?
Haya. Kwingineko mtazamaji, gavana wa Bomet Isaac Ruto amewasili nchini hii leo kutoka Afrika Kusini alipokuwa akipokea matibabu. Gavana Ruto alikuwa amejeruhiwa pua katika vurumai iliyotokea katika kaunti yake. Hapo kesho kutakuwa na mikutano ya kumkaribisha gavana huyo nyumbani.
Sasa nasikia nafuu sana, hasa injuries ambayo nilipata ambayo haikuwa inaonekana. Wengi walikuwa nasema nimeweka elastoplast. I also enjoyed light moments when I saw some joking with it. But it was a good idea to also ensure that we continue to symbolize that we should not play around with brutality against other Kenyans. I was hurt by a canister that had not been unleaded, so it was quite heavy on the face. It broke a number of bones, both the nasal and the cheeks, and just below the eye. If you were to look at the X-ray, it was a mess of cracks and breakages. After discussion with the hospitals at Nairobi, with the doctors at the Nairobi hospital, they advised me on the various ways of having to deal with it. And they advised that the best possible way was to seek treatment either in India, South Africa, America, or Europe. And they asked me to do it, to make a decision rather quickly, because they had to do it within 7 days.
Mtazamaji, tutakuletea matukio hayo kwenye KTN News hapo kesho, kwa hivyo endelea kutegea. Tulikuwa tumeuliza, je, unadhani waziri wa elimu Fred Matiang'i anawaonea walimu? Asilimia 17 mnasema ndio, asilimia 75 mnasema la, na asilimia 8 mnasema hamjui. Shukrani sana wageni wetu kwa kuja na kufanikisha mada hii. Na mtazamaji, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi cha leo, tumeelekezwa na Audi na Mwadime, watayarishi wa kipindi Rebecca na Nabiso, wana habari wenzangu, mafundi wa mitambo, wapiga picha, wanasauti, kila mmoja aliyeshiriki kwa njia.
Moja au nyingine, nasema shukran za dhati. Kuanzia kesho naanza likizo fupi, lakini utakuwa na wenzangu kutoka meza yetu ya KTN leo. Kwa sasa nampisha Akisa Wandera na taarifa uzipendazo kutoka ukanda wa Afrika Mashariki. Nimekuwa wako Zubeida Koome na kuitakia wikendi njema. Kwa heri.